Safari ya Wafuke. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo na kusimulia haya, japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter, inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Jina langu ni Edward Nyaswa Tadeo. Nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoja niendelee kwanza pale nilipoishia. Nilibaki kitandani nimejiinamia. Niliitazama simu yangu ambayo ilikuwa imezima chaji, nayo ilizidi kunitazama kwa huruma. Niliamua kwenda shambani kwa bibi, labda huko ningemkuta. Hapa nilijuta kwa nini nilienda. Kwanza nilimkuta namalizia kuchimba miogo kwa ajili ya uji wa asubuhi ile. Shikamoo bibi. Marahaba, umeamkaje? Salama tu bibi. Nilitoa salamu na kisha akajibu. Niliokota miogo ile na yeye alibeba jembe. Safari ilikuwa kurudi nyumbani. Mchana ule ulipita. Ilipofika jioni ya siku hiyo, sikuwa na raha kabisa. Mawazo yote yalikuwa juu ya biashara yangu pamoja na mpenzi wangu Suzi. Naikumbuka siku ile tulitembea pamoja na Suzi, mikono yetu ikiwa imeshikana. Nilimtamkia neno na kupenda, huku macho yangu yakiisoma akili yake. Nilipokutanisha macho, alitazama chini. Alijaribu kuitoa mikono yake kwangu, lakini haikuwa rahisi kutokana na nilivyokuwa nimeishika. Alibadilika ghafla na kuniomba aondoke. Hapa nilijuta kwa nini nilimwambia. Usiku wa saa 3 nikiwa katika ukimya na tafakari jinsi nilivyomkosea Suzi, niliona ujumbe wake kwenye simu yangu ndogo aina ya Motorola. Nilicheka kwa sauti baada ya kuusoma. Ombi lako limekubaliwa. Niliimba na kucheza usiku huo, hata sikuamini. Yapo mengi tu ya mimi na Suzi. Ngoja niendelee kusonga mbele kwanza. Nikurudishe kijijini. Niliomba Ijumaa ifike upesi niweze kurudi nyumbani, lakini haikuwa rahisi kama nilivyokuwa nikitarajia. Jioni ya siku hiyo ilikuwa saa 12. Bibi alikuwa anapika jikoni, aliniita na hapa akanitoa kwenye mawazo. Nilipofika aliniambia, Edu, nisikilize tena unisikilize kwa makini. Sitaki uende mahala popote bila ya ruhusa yangu, yaani popote, na kinyume na hapo ni juu yako, alisema huku akinitazama. Macho yake yalionyesha ukali. Niliishia tu kuguna, nikarudi tena ndani. Nakumbuka kesho yake mjomba aliniita kwake tena kwa msisitizo mkubwa, maana alisema kuna jambo zito. Nilimpuuza bibi na kuweka ahadi moyoni, iwe isiwe nitaenda kwa mjomba. Nilifikiria bibi ni uzee wake tu ulikuwa ukimsumbua, kumbe usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Yaani kulikuwa na jambo linaendelea chini kwa chini, na lengo likiwa mimi kutoiona tena Mwanza. Niliingia ndani bila kumjibu bibi chochote kile. Nikamwacha pale jikoni akiendelea kuchemsha maji fulani hivi akidai kuwa ni dawa. Baadaye niliamua kutoka nje na kuzunguka nyuma ya nyumba yetu nikitazama mazingira ya kijijini kwetu. Nilishuhudia utofauti mkubwa sana tangu nilivyopaacha na hivi sasa. Kwa mbali sauti za wanyama zilisikika. Mama ng'ombe waliwaita watoto wao kurudi nyumbani walipokuwa machungani. Mbuzi nao kwa kelele walikuwa wakipita huku na kule. Jua lilikuwa limepunguza ukali wake, hivyo niliweza kulitazama bila kusita, nikiwa nazunguka huku na kule.
Akilini nikiwaza sana kuwa Ijumaa naondoka. Siku hiyo ilikuwa ni Jumatano. Nilivuta picha nikawaza kuwa Suzi angekuwa katika hali gani, maana alikuwa ahisi raha kabisa bila kuniona. Sasa hajasikia hata sauti yangu kutokana na kuzima kwa simu yangu. Hata ingekuwa ipo hewani, kule kijijini kulikuwa hakuna mtandao, hivyo ni sawa na bure tu. Nikiwa katikati ya dimbwi la mawazo, nilijikuta nimekwaa kitu katika ardhi. Mungu wangu! Nilishtuka sana. Baada ya muda mfupi, nikiwa bado nimekikodolea macho kitu hicho, nilishuhudia kwa macho yangu moshi wa kijani ukitoka ndani ya kile kitu. Kilikuwa ni kichupa kidogo kilichokuwa kimefukiwa chini ya ardhi na sasa kilikuwa kimeanza kuonekana. Niliogopa sana, kwani mara nyingi nilikuwa nikishuhudia maji ya dawa kwenye chupa zile kama ambavyo wamiliki walidai kuwa ni zindiko, tena huwa zinafukiwa kwenye kona za nyumba. Sauti ile ilimshtua bibi, japokuwa umri wake ulikuwa umeenda, lakini alikuja anakimbia. Mungu wangu, alisema, na nilishindwa kabisa kumwelewa alikuwa anamaanisha nini. Aliondoka bila kusema neno lolote na kukimbia chumbani kwake. Nilimfuata nyuma nijaribu kumuuliza nini kilikuwa kikiendelea. Moyoni nikiwa na uoga mkuu, nilijaribu kumfunguza, lakini kukawa kimya. Hivyo nikaamua kuingia ndani bila ya kusubiri majibu kutoka kwake. Niliguna nikiwa siamini kile kilichokuwa kikiendelea. Hivi naota ama? Swali lile la kijinga liliutawala ufahamu wangu wa akili, maana kipindi hicho bibi hakuwa tena ndani ya chumba kile. Tena wakati akiingia ndani nilimshuhudia. Japokuwa kipindi hicho ilikuwa baridi, lakini ndani kwa bibi kulikuwa na joto lisilokuwa la kawaida. Ghafla nilihisi uwepo wa watu wengine pale chumbani. Niligeuka huku na kule nisifanikiwe kuona kitu chochote. Nilizidi kupatwa uoga. Nilizidi kusonga mbele kuelekea kitandani kwa bibi. Kulikuwa panatisha sana mule ndani. Niliinama chini ya uvungu, lakini sikuona kitu. Niliyakodoa macho yangu katika kile kigiza cha chumbani jioni ile. Naam, lakini wapi? Sasa atakuwa ameenda wapi? Si aliingia humu humu ndani jamani? Nikiwa najiuliza, nilisikia vicheko vikali sana. Nilishtuka. Alikuwa bibi yangu, lakini hakuwa peke yake. Sasa hapa macho yangu yalikuwa na uwezo wa kuona, masikio yangu yalikuwa na uwezo wa kusikia, akili yangu ilikuwa na uwezo wa kutafakari. Walikuwa ni wazee sana kuliko bibi yangu. Sasa umejua siri zetu, hautakuja kuiona Mwanza tena, alisema bibi mmoja kwa ukali. Nilikuwa natetemeka sana na niliomba moyoni wasiniue, ili nikipata upenyo nitorokee kwa mjomba na ikibidi nirudi Mwanza kabisa. Kumbe nilikuwa najidanganya tu, maskini mimi. Bibi alizidi kunisogelea na nilikuwa nimejibana ukutani. Kama kungekuwa hakuna ukuta, ningekuwa nasogea nyuma zaidi, maana bibi alionekana kutisha sana. Ukikubali masharti yetu hatutakuua, ila ukikiuka ndio mwisho wako, aliniambia bibi. Sawa, nilijibu kwa hofu kubwa. Haya, nenda kalete ile chupa upesi, alifoka. Nilikimbia kuelekea nyuma ya nyumba kuitafuta chupa ile, nikiwa nimeinama na kigiza kikianza kuingia. Nilikuwa nikiiangaza chupa ile ndogo, lakini sikufanikisha kuiona. Sasa hapa niligundua akili yangu ilikuwa ikifanya kazi maradufu tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Nikiwa bado natafuta chupa ile, ghafla nilisikia sauti ya bibi ikiniita kwa amri. Ilibidi niachane na chupa ile ambayo jitihada zangu za kuipata zilikuwa zimegonga mwamba. Nilienda ndani. Nilipoingia nilimkuta bibi peke yake. Wale wazee wengine hawakuwepo tena. Mfuatiliaji wa simulizi hii, napenda kukujulisha kuwa wachawi wana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo ya ajabu na mazingaombwe. Wale wazee wenzake bibi walikuwa wametoweka kupitia ukuta. Kama una chochote akilini mwako, kuuliza ruksa.
Naam bibi, niliitika kwa sauti ya upole. Ile ilimfanya bibi yangu apunguze munkali wake na kuanza kuniambia kwa upole, sikiliza mjukuu wangu. Alisita kidogo na kisha akaendelea, huku kwetu hutoki hata kidogo, ila cha kufanya kubali masharti yetu. Kubali masharti yetu utaishi, la sivyo utaliwa nyama. Alimaliza kauli hile huku akisubiri jibu kutoka kwangu. Ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na zingine nyingi, bonyeza neno subscribe, like, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni RK Simulizi. Tukutane tena katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ya kweli inayoitwa Safari ya Wafuke. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa maswali, maoni na ushauri, usisite tuandikie. Asante.